Wimbo wa katikati, kiitikio: E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watu wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kuliko uja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. E Bwana, usikie unirehemu, maana uwe msaada wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha ninyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu wafwae upungufu wao, ili na wingi wao uwafwae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Neno la Mungu.